Wewe nikwambia uende wapi? Tamaa tu.
Kelele mkuu.
Hivyo mwanaume, yani amerudi asubuhi, hajapumzika anaondoka alafu aniagi. Yaani kinachonisikitisha, hajui kabisa kuwa mimi siku zangu zimekaribia, bado wiki moja na siku 3. Hajaniandalia kitu chochote. Da. Hebu acha nikawasikiliza watu waliokuwa wananiambia. Najuta, najuta, yaani sijui hata niende kwa nani mimi na huu mzigo. Mungu wangu, naomba unisaidie mimi. Mume wangu, yaani mwenzako nilikuwa nashangaa mbona siku zangu sizioni. Nimeenda hospitali, nimeambiwa nina mimba wiki 3.
We, kwamba wewe una mimba we?
Nipo serious, yaani na furaha barani.
Kwa hiyo mimi naenda kuitwa baba.
Yaani chagua jina kabisa.
Baba Ikramu hapa.
Sasa kama wa kike?
Ah, basi Baba Shufaina. Yaani unajua na furaha hata sielewi ni furahi vipi. Yaani unajua umeniheshimisha kwanza mpenzi wangu. Unajua kuna watoto wadogo, mimi mdogo wangu ana mtoto. Kaka yangu ana mtoto. Watoto kibao mtaani wana watoto, wakina Tujei, sio wakina Dani, wote wana watoto. Lakini mimi peke yangu ndo nilikuwa nimekaa kama sina mtoto, na mpaka nikana wasiwasi na kizazi changu.
Jamani.
Ah, baby umeniheshimisha.
Usijali.
Sema nakuomba kitu kimoja tu mpenzi wangu. Si akatokea mjinga mjinga yote akakushawishi huko tutoe mimba, ah baby utakuwa umenikatili sana.
Ah, nawezaje? Yaani siwezi, mimi wangu nakupenda sana. Yaani acha tu nikuzalie.
Yaani kwanza kwa jinsi ambavyo umenifurahisha, kwa jinsi ambavyo umegusa moyo wangu siku ya leo, nataka nikufanyie surprise. Nikupeleke sehemu kale chakula kizuri sana.
Kwa hiyo nataka unipeleke wapi?
Ila sasa ni surprise. Yaani nataka nikupeleke sehemu ambapo utakula mapochopocho, marochorocho, makochokocho, mandocho, uenjoy, ule kituristi.
Ah.
Nataka katoto kangu hako kaanze kupata rutuba mapema, katoke kibonge bonge.
Yaani hapa ngoja nimpe mamangu taarifa mapema, maana mama mwenyewe ana wasiwasi na mimi. Oh, usifanye hivi utaumia, sijui nini nini. Yaani mtoto amekubalika. Yaani wote wamemkubali.
We. Yaani njoo njoo kwanza. Njoo njoo njoo, give me a hug, give me a hug. Ah, yeah. Mungu anipe nini Makmuga?
Wewe acha tu.
Da.
Basi sawa, nijiandae.
Yaani haichukui muda mrefu. Yaani mimi natoka tu hapa pap, naweka mambo yangu vizuri na kupigia simu tuondoke.
Basi sawa.
Haya, I love you.
I love you more.
Take care.
Da. Hebu acha nikawasikiliza watu waliokuwa wananiambia.
Wewe mbona unachelewa kupokea simu? Ehe. Shoga yangu, nimekutana na mke wa Rocky. Umemwona alivyochakaa?
Samahani dadangu. Unasemaje?
Kwani ndo mwanamke wa Rocky ha?
Ndo mimi mke wake.
Sasa hata muendani. Yaani ulivyo amfanani kabisa kuwa wote kwenye mahusiano. Rocky ni handsome. Kwa hiyo Rocky anashinda kukununulia hata dera. Yaani wewe uendani na Rocky kabisa. Rocky anaendana na watu kama Ray Momo hivi.
Kwani Momo ndo nani?
Samahani mama, nakutania usije ukajifungulia hapa njiani.
Wewe unaye vipi? Ila Mwenyezi Mungu akunipa mitihani. Mungu,
Chance.
naomba nikuulize swali. Maana leo nilikuwa natoka kisimani, nikakutana na mdada. Sasa nimepishana naye tu mbili, akaanza kunicheka. Maana anapiga simu. Ehe, shoga yangu, nimekutana na mke wa Roki, hawaendani, mwanamke mbaya, mzee, tumbo hilo, sijui nini. Yaani nimeshindwa kumuelewa kabisa huyo binti, sasa sijui unafahamu.
Sasa mimi nitamjuaje mtu sikuwepo hapo, nitamjuaje? Sasa mimi
Yaani ni mdada fulani hivi mfupi mfupi mweusi, kichwani kama ana lasi zile.
simfahamu.
Yaani amenikwaza, nikamfuata nikamwambia, binti unanijua? Oh, kwani wewe ndo mke wa Roki? Sijui, mbona unaendana na mwanaume wako? Mwanaume wako anaendana na wanawake kama kina Raymomo. Sasa nikasema Raymomo, Raymomo ni nani? Akacheka. Akasema, nampeleka maji usije ukanizalia hapa. Sijaelewa. Raymomo ni nani mwangu?
Mimi namjuaje? Simjui mimi huyo mtu.
Au ni msanii? Msanii wa waimba muziki.
Labda mimi simjui.
Itakuwa msanii wa muziki labda. Nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa. Wewe nani anakupigia?
Mpokea. Halo. Sasa hapo kinakuchekesha nini? Sio kama nimechukia. Nitakutafuta baadaye.
Mangu ni nani?
Mtu wa kazini.
Mbona kama ananiongelea mimi? Mtu wa kazi ananiongelea mimi? Alafu jinsi yani nilivyokuwa disia na mbona kama ndo huyu ambaye nimekutana naye leo.
Kwa hiyo sasa hivi nikipigiwa simu unasikiliza maongezi yangu. Hivi unajua Chioma, kwanza umekuja humu ndani maisha yangu yamekuwa magumu sana. Zamani nilikuwa nikipata hela zinakaa, lakini toka nimeanza kuishi na wewe sishiki hela ikashikika. Ni maamuzi ambayo nimeyafanya, naona bora urudi kwenu.
Na kuvumilia. Mimba hii bado wiki 2, hujanunulia kanga, hujanunulia beseni, hujanunulia nini? Unasema umenichoka mimi, unataka uniache kwenye hali gani? Mbona unapenda kunipa stress? Nimechoka.
Kwa hiyo tunabishana.
Sio kubishana.
Una kauli siku hizi unaongea. Nasemaje? Mimi siwezi kuendelea kukaa na wewe. Nenda kwenu.
Piga mahesabu, nimekula hela zako zipi? Hujawahi kununulia nguo hata moja. Nguo zote nimetoka nazo nyumbani. Alafu sasa hivi unaniambia umenichoka. Kweli? Yaani nahisi yani yule mdada yani nahisi ni mpenzi wako. Yaani maanake mtu hawezi akanicheka tu from nowhere. Hawezi.
Chioma, mimi siwezi kuishi na wewe. Kwa hiyo beba vilago vyako, fungasha vyote ambavyo vya kwako humu ndani, sepa. Mimi nishakuchoka bwana.
Naendaje kwetu? Yaani hujaniandalia kitu chochote, naendaje kwetu lakini hata ndoo kweli? Hospitali mimi naendaje? Na hapa mimi nahisi naenda kufanyia upasuaji, sio chini ya 500,000.
Kaa mbali na maisha yangu na ukome kunifuatilia. Maswala napigiwa simu unatega sikio kama jongo. Sitaki mazoea na wewe. Sawa? Beba vilago vyako uondoke.
Yaani nimekuja hapa ili tukae wote. Unaniambia umenichoka. Nakwambiaje humu ndani sitoki? Yaani nitazalia hapa hapa.
Utatoka. Sasa nikukute uone na kuzalisha kwa mikono.
Baby,
Abe.
yani sijui ulikuwa wapi mpaka nikaamua ule kifupi nyundo.
Kwa nini unasema hivyo be?
Yani vitu ambavyo unanipa sijawahi kupata sehemu nyingine yoyote. Yaani unajua yule mke wangu ana kiuno kizito kama injini ya fuso. Kitandani yupo yupo tu hana lolote. Yaani kama gogo ukimweka hivi hivi una yani ajiongezi. Lakini wewe kuna style nipe inaitwa Bangkok Thailand ile ya Kichina, sio ilitoa wapi ile.
Baby bwana. Nilikuambia na wewe, kwani wewe ulimpendea nini na wewe?
Aliniroga, uchawi upo.
Mwanamke ajielewi, mwanamke kibaya. Sijui labda ule weupe ulikuchanganya.
Hamna uchawi. Kale nikashirikina nimekashtukia.
Uchawi.
Kweli nilienda kwenye maombi. Ah, kale kashirikina kalinifunga.
Ah, kweli kabisa anaonekana ni mchawi.
Yaani sasa hivi ndo nimefunguka.
Mwenyewe siku hizi nikilala na moto ana kaba, yani yule ni mchawi.
Anakujia ndotoni.
Sasa.
Ah, anavuka mipaka sasa.
Yaani pale ulijichanganya, pale hamna mwanamke.
Sasa sijui ni namwachaje achaje yule, najiuliza namkataje kataaje?
Wewe mkatae tu, unataka kujizungusha nini? Mwambie tu wewe nyoka.
Yaani tatizo yule sijui ana dawa gani. Nakuwa nimejipanga kabisa hapa nikifika namtimua. Lakini nikifika pale naanza kumuonea aibu.
Oho, kashia kuroga. Yaani ni mchawi.
Kale nikashirikina.
Pale hamna mke.
Au sasa hivi nitakuwa siri, pengine anachanganyia madawa kwenye chakula.
Nitakuwa nakupikia mimi, wewe unakuja kula kwangu.
Ah. Sema unanifurahisha sana.
Usinisifie sana bwana.
Afu ndo liniambia utanipa popo kwenye ya mbingu.
Wewe tena usiongee sana.
Hmm? Ah.
Atakamilisha tu kila kitu. Atakamilisha kila kitu kwa sababu mimi hapa nishampigia simu nikamwelekeza. Sa sister. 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 Umepatwa na nini? Mbona umelala hapa?
Wacha tu kakangu, shida mume wangu.
Yani nielekeze, yani una shida gani? Kwa sababu hii sehemu uliolala hii sehemu ya hatari, si unaona kwenye jumba bovu afu umelala mwenyewe, yani vipi, kuna shida gani?
Hapa nilikuwa nataka tu niende kwa mama, nimepumzika tu kidogo. Na mamangu alinisihi sana kuhusu kijana, ila nilikuwa mbishi.
Pole sana, lakini usingekuja kulala huku. Si kuna watu ungeomba hata kwa mtu ukajihifadhi, lakini sio kuja kulala huku. Wewe ni mjamzito afu isitoshe hii sehemu ya hatari.
Hata sielewi kakaangu, na hii mimba ina miezi 9, yaani nakaribia kujifungua kama sio wiki mbili moja.
Ise, okay, pole sana. Lakini tuondoke basi eneo hili, sawa?
Okay, sawa.
Lakini hata kama umetoroka usingekuja kulala hapa, hii sehemu hatari sana. Sasa fanya hivi, amka basi uende kwa mumeo, sawa? Kama atakubali umwage kwamba unaenda kwa rafiki yako, afu mimi utakuja nitakupokea, nitakupeleka nyumbani ukae pale mpaka utapojifungua, sawa?
Mnamuogopa mume wangu atanipiga.
Wewe muelezee tu, muelezee situation nzima ilivyo, mimi nitakusaidia, sawa?
Sawa.
Usijali. Lakini uondoke hapa. Kama vipi tuondoke sasa hivi, labda tutaachana tu pale nje ili uende nyumbani, afu ukifika kule nyumbani kama ataridhia kwamba nikusaidie basi na kuachia namba yangu utanipigia simu, sawa?
Aya, sana nashukuru sana kakaangu. Kweli una huruma sana.
Okay. Amka.
Mke wangu, kama nilivyokuambia, binti huyu hapo. Kwa hiyo atakuwa hapa, lakini pia nitahakikisha mpaka anajifungua salama.
Basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Binti, jina lako ni nani?
Naitwa Chioma, madam.
Ah, Chioma. Basi karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Karibu sana binti. Huyu ndio mke wangu. Jisikie upo nyumbani.
Asante sana.
Samahani mume wangu. Naomba kidogo tuongee chumbani. Nimeongeza na wewe ya siri.
Okay, sawa.
Alhamdulillah, nimefika hapa. Na imani kabisa nitajifungua salama. Yaani sijui mkaka nimshukuru kwa nini mimi. Sijui. Namshukuru sana. Mume wangu sidhani kama angeweza. Sidhani kama angeweza. Namshukuru sana ukaka. Simjui, anijui. Ameamua kunihifadhi. Sijui nimlipe nini.
Nimekutafuta muda mrefu sana mke wangu. Tafadhali naomba urudi nyumbani baby. Najua nimekukosea, sikustahili kukufanyia hayo yote. Nisamehe sana mwenzako.
Siwezi nikakusamehe. Unasema nirudi nyumbani? Siwezi nikarudi nyumbani kwako kwanza. Acha nijifungue salama. Maanake kwako nahisi kabisa siwezi kujifungua salama.
Najua nimekosea. Bila wewe mimi nitaishije? Niangalie nilivyokonda. Angalia nguo ninazozivaa sasa hivi. Yote ni kwa sababu tu haupo. Please, naomba urudi nyumbani. Naomba turudi tumlee mtoto wetu.
Siwezi nikakusamehe. Maana nilivyokuwa kwako ulisema hela zako uzioni. Nimeondoka pia hela zako uzioni.
Ndio maana nimeanza kukuomba msamaha. Haikuwa akili yangu. Sijui hata ilikuwaje nikakufanyia hivyo. Tafadhali, nahitaji nimlee mwanangu. Nahitaji niwe baba kwa mtoto wangu. Nahitaji niwe baba kwako pia. Tafadhali naomba unipe tena nafasi ya pili. Nilikosea na nimejifunza.
Naomba uniache nikajifungue kwanza. Nikishajifungua hapo nahisi ndipo nitarudi kwako.
Nahitaji kuwa karibu na familia yangu pia, ambayo ni wewe na huyo mtoto. Sasa ukirudi kuwa umeshajifungua, nafasi yangu kama baba inakuwa iko wapi sasa?
Nitarudi nikishajifungua.
Una uhakika utarudi mke wangu? Kama kweli utarudi, basi naomba unikumbatie ili nipate imani.
Okay.
Samehe sana mke wangu. Nakupenda sana wewe na mwanangu. Sitakuumiza tena. Kwa sasa hivi uko unaelekea wapi? Unakaa huko? Naomba nikupeleke ili nijue unapoishi.
Ha! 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 Ndegea babu.
Inaruka.
Acha uloho pumbavu wewe. Ndegea wewe.
Inaruka.
Ndegea bibi.
Inaruka.
Ndegea babu.
Inaruka.
Babu kaniachia. We bibi kaniachia. We ndegea babu. We ndegea bibi. We ndegea babu. We ndegea bibi. We babu kaniachia. We bibi kaniachia. We babu kaniachia. We bibi kaniachia. We ndegea babu. We ndegea bibi. We babu kaniachia. We bibi kaniachia. Karibuni sana kikao chetu cha leo. Umetuita, tumefika kwa wakati. Una lipi jipya? Ndio.
Leo nimekuletea zawadi ya kuku na yai lake.
Kuku na yai lake. Ndege ya babu. Ndege ya bibi. Ndege ya babu. Ndege ya bibi. Kaza mpumbavu. Naye unashinda kukaza na mwiga tolo. Unaazimu nini?
Namaanisha mama na mtoto wake.
Zulio. Nimekaa bomba. Zulio. Ndege ya babu. Ndege ya bibi. Ndege ya babu. Ndege ya bibi. Ndege ya babu. Wekati katika. Wekati zungusha. Wekati katika. Wekati zungusha. Ndege ya bibi. Ndege ya babu. Ndege ya bibi. Ndege ya babu. Ndege ya bibi. Sawa. Nadhani tumesikia kwa umakini wote.
Ndio mkuu.
Si ndio?
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio.
Tumesikilizana?
Ndio.
Safi kabisa. Sasa binti, hilo jambo sio la kuchelewa chelewa, maana tukichelewa chelewa tutakuta mwana sio wetu. Sasa tunasikiliza mwongozo. Nitakupiga mbanzi huo. Hulo, kwa nini unakuwa unashinda kukaza wewe? Safi. Nataka tuanze kupeana majukumu mapema sana. Tumeelewana?
Ndio.
Wewe bwana Tolo, bwana Kisogo, Kipala wanamani.
Ndio mkuu.
Naomba ukamwangie mama Mwajuma saizi usiku wa leo asilale. Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Na wewe bwana Tolo, Tolo wanamani, naomba ukamwangie tuje usiku wa leo, sitaki alale, kavute mirasta yake ile.
Ndio mkuu.
Nimekwambia kaza mpumbavu, bado unazidi kunidokolea tu. Hujui kando usafiri wangu unaongeza ongeza booster hapa. Una azimu nini? Tumeelewana? Na nyinyi wawili nadhani tunaenda kulifanya ambalo limezungumzika hapa. Naomba utupeleke wewe binti, naomba utupeleke kwenye hiyo sehemu husika kwa huyo kuku na mayai, twende tukafanya jambo husika saizi. Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Ndengea babu, ndengea bibi, ndengea babu, ndengea bibi, ndengea babu, ndengea bibi. Ai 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 ai
ai ai.
Wewe nikwambie uende wapi? Tamaa tu.
Kelele mkuu.
Mwangalie kelele na kila papo, unatuonea donge. Ovyo. Nyama mmeiona mjaiona?
Tumeiona.
Nyama pambe sio pambe?
Pambe.
Hai. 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 Hai.
Ai, kimkono cha bibi, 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 kimkono cha babu, kimkono cha babu, oh cha babu, oh cha babu, oh cha babu. Ai ai ai. Ai.
Binti, kwa nini umetuchoma? Na kwa nini hujatuambia saa zote hizo? Tumechoma videbe.
Sikujua kama muda umeisha mkuu. Nisamehe.
Ovyo.
Una haya.
Mkuu, msamehe. Nisamehe mkuu.
Kuluma ndota.
Mkuu.
Kuluma wewe na binti, kuluma ndota. Zungumuza.
Nyama imeenda ba mkuu. Imeenda mkuu.
Inawezekana vipi nyama inaondoka kiurahisi rahisi?
Sikujua kama muda umeisha mkuu.
Hey. Nyama inaondoka kiurahisi urahisi. Inaondoka kiwepesi wepesi. Umetuchoma. Tumemaliza videbe.
Ndio mkuu.
Tumemaliza videbe, tumechoma.
Ndio mkuu.
Na kwa nini tuchome?
Ndio mkuu.
Popote ilipo tupo.
Ndio mkuu.
Tutaifuata ilipo.
Ndio mkuu.
Naomba mwanze kusearch kwenye rada mpaka tujue ipo sehemu gani.
Ndio. Ndio mkuu.
Ingia babu.
Inaruka.
Kwende ngia bibi.
Inaruka.
Kwende ngia babu.
Inaruka.
Haya mkoba huo, mama mkoba huo, haya mkoba huo, we mkoba wa bibi, we mkoba wa babu.
Koba. Koba. Mkoba. Mkoba.
Naona kikao tukifunge kwa leo kiishie hapa.
Ndio mkuu.
Ila umenikwaza. Haiwezekani nyama itupotee kiurahisi urahisi.
Nisamehe mkuu.
Shenzi we. Ah, twendeni.